Wa ahlan wa sahlan wa marhaba, kaifa hakum biheri, alhamdulillah. Kaifa anta, vipi we hali yako? Mimi ni mzima wa afya. Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka nyanja zote, kwa maana kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini ambacho kimeweza kumfanya kifanye. Kikumbuka leo ni tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa zilizoweza kujiri hasa katika nyanja ya kimichezo, ikikumbukwa kuwa dirisha dogo la usajili liliweza kufungwa Januari 15 na taarifa leo inaenda hadi kule kwa wanambaruku kutoka kule Mbarali Mbeya. Hawa ni timu ambayo iliweza kuandika historia kuweza kuzifunga timu za ligi kuu soka Tanzania bara katika uwanja wake wa nyumbani. Ikikumbukwa hawa ni Azam FC na Yanga Sports Club katika msimu ule uliopita ama hapo mwaka jana. Lakini taarifa leo kutoka ndani ya klabu Ihefu Sports Club imeweza kumsajili beki kutoka Nigeria akitokea kule katika timu ya Bendel. Ihefu Sports Club imeweza kumsajili beki mpya ambaye anaitwa Benjamin Tanimu kutoka kule Nigeria baada ya kubadilishana gia juu kwa juu. Tanimu anakuwa Mnigeria wa pili kuingizwa katika kikosi hicho baada ya kiungo Morris Chukwu kusajiliwa mwanzoni mwa msimu huu akianzia huko ama akitoka kule Singida. Mchezaji huyo msimu uliopita alijiunga na timu ya Hispania kabla ya kurejea nchini Nigeria katika klabu yake ya Bendel Insurance. Beki huyo tayari ameweza kuwasili kambini kule Arusha akiendelea na mazoezi na wachezaji wenzake na huenda akaonekana uwanjani wakati wowote kuanzia hivi sasa. Kama inakumbukwa iko hivi, awali ilikuwa aje mapema kujiunga na Singida Fountain Gate, lakini baadaye akahamishiwa Ihefu Sports Club akiwa ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni waliopelekwa katika kikosi hicho kipya. Wachezaji waliohamishwa kutoka Singida kwenda Ihefu ni pamoja na Morris Chukwu, Morufti Chekai, Joash Onyango Chienge, Mukrimu Isa, Elvis Rupia pamoja na Khomein. Hivyo ndivyo ambavyo kinachoendelea kule ndani ya klabu Ihefu Sports Club mara baada ya kuweza kumsajili beki mpya kutoka kule Nigeria, ambapo kabla kuja nchini Tanzania aliwahi kupita katika kwenda kule kucheza soka la kulipa kule nchini Hispania, lakini beki huyu ambaye anaitwa Benjamin Tanimu alitakiwa kujiunga na klabu ya Singida Fountain Gate, lakini mambo yakaweza kubadilishwa huko huko juu, watu waswahili wakisema kwamba mambo yameweza kubadilishwa huko huko juu, wakubadilisha gia juu huko angani. Hivyo ndivyo ambavyo beki huyo tayari ameweza kuwasili nchini Tanzania na ameweza kujiunga na timu yake ambapo Ihefu Sports Club iko kule Arusha ikiendelea na mazoezi kujiandaa kujiweka vyema katika michuano mbalimbali kwa maana ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia na katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ambapo hapo jana tayari ratiba iliweza kutolewa nane nane anaenda kukutana katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Michuano hiyo pia inatarajiwa kufungwa ama kuchezwa rasmi ni Februari 19 hadi Februari 20 katika mwaka huu mwaka 2024. Mnaitwa Official Moto Msanuaji kule Instagram, nenda napatikana kwa jina moja la Official Moto Msanuaji, lakini pia kule Instagram nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa. Wa ilal iqa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.